Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Naam, tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani ili tuendelee kupata faida mbalimbali zilizomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho amekileta kwa wanadamu kiweze kuwanufaisha katika maisha yao ya kila siku. Tunaendelea na kisa ya Mtume Ibrahim alayhi salam, na leo tutakuwa ndani ya Suratul Anbiya aya ya 51. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin, na hakika tulimpa Mtume Ibrahim uongofu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alompa kuongoka, kujielewa kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu ni nani? Allah Jalla Jalal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, na hakika tulimpa Mtume Ibrahima uongofu wake toka zamani huko, tulikuwa tumeshampa, yani kabla hajazaliwa mpaka anazaliwa tayari kashapewa uongofu. Wa kunna bihi alimin, halafu tulikuwa twamtambua yeye, twamfahamu vizuri, ana mambo gani, nini atafanya, kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala afahamu. Kwa hiyo wewe binadamu ukijiona unafanya mambo ya kheri, unatoa sadaka, unasaidia ambao hawajiwezi, unatekeleza yale Mwenyezi Mungu anayataka, ni nani amekujalia uwe na hali hiyo? Ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio matakwa yako wewe. Yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndo anakuongoza kufanya hayo mambo ya kheri, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona watekeleza ibada, waswali, wafanya saum, wafanya dhikri, wafanya tasbihi, ambaye anauongoza huo moyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu moyo wako kuupeleka katika mambo ya kheri. Na ndo ukiangalia ndani ya Surat al-Insan, Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika binadamu amepitiwa na dahari nyingi, miaka mingi alikuwa hatajwi. Yani wewe mpaka upo leo hapa ndani ya darsa unasikiliza, miaka mingi kabla ya wazazi wako kuoana, wewe ulikuwa wapi? Ujiulize hapo, kabla ya baba yako na mama yako hawajaoana, wewe ulikuwa wapi? Basi Allah alikuwa anafahamu kwamba baba yako na mama yako watakutana na utapatikana wewe, na je utakuwa ni waheri au ni washari? Allah afahamu. Ndiyo anamzungumza Mtume Ibrahima kwamba walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin, tulimpa uongofu kuongoka Mtume Ibrahima alayhi salam, akawa anaitwa Aba Dhaifan, baba wa kukaribisha wageni Mtume Ibrahima. Hiyo ukarimu alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukijiona wewe ni mkarimu, mtu mwema, mtu wa khair, ni Mwenyezi Mungu ndo kakujalia uwe hivyo, una haki ya kumshukuru. Wangapi wanakesha mabaa, wanafanya mambo mabaya huko, wanawaibia watu, wanafanya mambo hatari, lakini wewe upo umenyooka. Inatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huo uongofu, hidaya hiyo ulionayo ni Mwenyezi Mungu ndo anakuongoka, maana anakuongoza, inatakiwa umshukuru Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamzungumza Ibrahima kwamba uongofu wake alimpa toka zamani, tena alikuwa anamfahamu vizuri. Kwa hiyo binadamu Mwenyezi Mungu anamjua kabla hajazaliwa mpaka amezaliwa mpaka anakufa, Allah mfahamu.
Ndo pale Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudusi anasema, idha dhakarani abdi, pindi mja wangu akianza kunitaja mimi, afanya dhikri, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yani unafanya dhikri, unafanya tasbihi, unafanya taratibu au unatoa sauti. Mwenyezi Mungu anasema akunu sam'uhu alladhi yasma'u bih, na kuwa mimi Allah ndiyo macho yake, akunu sam'uhu ndiyo masikio yake ambayo anasikilizia na macho yake anayoangalia. Yani Mwenyezi Mungu anakuwa amekuenea mzima mzima. Allah anakuwa yuko na wewe pale. Allah anakutambua viungo vyako, akili zako, fahamu zako, shida zako, kila kitu Allah anakuwa yupo na wewe pale. Wa kunna bihi alimin. Idh qala, wakumbushe binadamu wakati Ibrahima aliposema liabihi wa qaumi, kumweleza baba yake na watu wake, anawaambia nini? Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, jamani ni vipi haya maswanamu mmekaa mnakaa mnayaabudu? Kwa nini mmekaa mnayaabudu masanamu? Kwa nini jamani? Kwa nini? Qalu, majibu ya mzee wake na watu wale wakasema, wajadina abaana laha abidin, yani tulikuta hata baba zetu wakiabudu haya masanamu. Tunajifundisha nini? Mtoto umleavo ndivyo akuavyo. Sawa jamani? Wanaulizwa sasa, nyie vipi mwabudu hii miswanamu? Wanasema wajadina abaana laha abidin, tulikuta na wazazi wetu wanaabudu na sisi ndo tunaabudu humo humo. Kwa hiyo vijana wetu, watoto wetu, tukiwapa akhlaqun jamila, akhlaqun tibe, behavior, good behavior, tabia njema, tabia nzuri za kumtambua Allah, za kuishi vizuri na jamii, ndivyo watavyokuwa hivyo. Malezi wanayopata kwa wazazi, watakuwa na tabia njema, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ndo hawa mpaka wamekuwa watu wazima wanaabudu vitu hivi. Kwa nini? Walikuta wazazi wao wanafanya. Ukiwa unaenda msikitini unambeba mtoto, na yeye ndo atakuwa hivyo hivyo. Nyumbani ukifanya ibada, na yeye atakuwa anafanya ibada, maana anajua baba yangu mie alikuwa ananipeleka msikitini, nyumbani namuona anaswali, anapita, tunaswali yote, na yeye akishakuwa kwa watoto wake na hivyo hivyo, ile silsila unaendelea kuiambukiza kwa watoto mpaka kwa wajukuu. Qala Ibrahima akasema, laqad kuntum antum wa abaukum fi dalalin mubin, hakika nyie na wazazi wenu mababu zenu hao wa zamani waliokuwa wakiabudia masanamu, mlikuwa katika mtazamo ambao sio sahihi. Dalalin mubin, mtazamo ambao hauko sahihi, mtazamo ambao anaufahamu Mwenyezi Mungu, huo sio mtazamo sahihi, hapana. Qalu, wakamwambia ajitana bilhaqi, sasa wewe unatueleza haya maneno, umetuletea habari za haki, habari za ukweli, am anta minal laibin, au wewe waleta mchezo tu kutuchezea shere hapa, kutuhangaisha, lakini hauna jambo lolote. Nini umetuletea? Ajitana bilhaqi, je, umetuletea haki kinyume na hii unayotukataza? Na ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikataza baya anaamrisha jema. Ukimkataza mtu usifanye hili, halafu unamueleza fanya hili, badala ya lile baya alokuwa anafanya afanye jambo la kheri, jambo lililo jema. Qala Ibrahima akasema, bal rabbukum rabbus samawati wal ardi, lakini Mungu wenu nyie ni Mungu aloumba mbingu na ardhi. Rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna, ambaye ndo katengeneza mbingu na ardhi, ndiyo Mungu wenu. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi katika hayo ninayowaeleza ninakiri kabisa kwamba ni kweli Allah ndiyo Mungu wenu, sio hayo masanamu, sio kuabudia mtu, sio kuabudia majini, sio kuabudia mashetani. Yote hayo msiyafanye, mumwabudu Allah. Mukhlisina lahu ddin, mfanye kila jambo kwa ikhlasi ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ukiswali, swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukitoa sadaka, Fanya sadaka kwa ajili ya Allah. Kila jambo unalofanya fanya kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watallahi, leo tutaishia aya hii alafu tufafanue kidogo. Na muapa Mwenyezi Mungu. Ibrahim anasema, anawaambia watu wake, watallahi na wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu kwa haki ya Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum, nitayafanyia mabaya haya masanamu nyie mnayoyaabudu badala ya kumwabudu Mungu mmoja. La akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, mkiondoka katika nyumba zenu za ibada hizi, basi masanamu haya nitayafanyia vibaya mie. Faja'alahum judhadha, Ibrahima yale masanamu akaja akaanza kuyavunja vunja, anavunja masanamu ya watu. Illa kabiran lahum, isipokuwa lile sanamu kubwa aliliacha. La'allahum ilayhi yarji'una, ili wakirudi basi warudi na walianze waweze kuhoji na majibu yapatikane kupitia lile sanamu kubwa lililoachwa. Tumeona Ibrahim alayhi salam namna gani alikuwa anazungumza na watu wake. Ile jana katika kuzaliwa Mtume Ibrahim alayhi salam tulieleza kwamba mama yake alienda kumficha katika pango kule. Kwa nini? Huyu bwana Namrudha alikuwa ni mfalme hatari sana. Anaua watoto wa kiume. Kwa nini? Ana hofu kwamba kuna mtoto wa kiume atazaliwa ndo itakuwa sababu ya ufalme wake kuisha, ufalme wake kuondoka. Kwa hiyo akatoa amri wanamume wasiwaingilie wake zao, hofu huyo mtoto asipate. Nyumba kuna mlinzi kuangalia, je, ndani ya nyumba hii kuna mtoto anazaliwa? Kila nyumba walinzi wakawekwa. Sasa alipokwenda kumficha kule, yule mama yake Ibrahim alayhi salam ana hofu akionekana atauawa mtoto wake. Hajamuacha na chochote kule, hajamuachia maziwa, hajamuachia maji, hajamuachia chochote, kamzaa kamuacha kule. Nini kilitokea? Baada ya siku anarudi kumwona mtoto wake, anamkuta Ibrahim alayhi salam, ibhame, kile kidore gumba kile cha mkono hiki hapa kinavujisha maziwa. Ni miongoni mwa miujiza ya mitume ambayo Mwenyezi Mungu amewajaalia. Kidole gumba chavujisha maziwa, mtume wa Mwenyezi Mungu bado mchanga, maziwa yanatiririka kutoka katika kidole gumba chake, anakunywa maziwa, halafu vidole vingine hivi vinabubujisha asali. Yani mtoto anakunywa maziwa na anakula asali. Usishangae hayo hata wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yauman, siku moja, waktu adhuhuri, wakati wa sala ya dhuhuri imekaribia, wakati dhuhuri, yupo msikitini mtume na sahaba wamekaa mle, njaa kali. Jamani, vipi, chochote hakuna? Sahaba mmoja akasema, mimi na maziwa hapo ya Rasulullah, lakini imebaki kikombe kimoja. Akasema kilete hicho. Abu Huraira akaenda akachukua yale maziwa kutoka kwa sahaba. Sawa jamani, msikiti mzima maziwa kikombe kimoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam yale maziwa yalipokuwa yameletwa, anamwambia Abu Huraira, embu anza kuwapa watu hayo maziwa, mpe mmoja baada ya mwingine. Hasa Abu Huraira anaona kikombe kimoja na mimi na njaa, Mtume ananiagiza nianze kugawa haya maziwa kwa watu wengine, mbona hii maziwa si yataisha haya? Abu Huraira anamwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sasa, ya Rasulullah, si nianze mimi bwana, ili akiyakata basi awe amemaliza yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Huraira, gawa bwana hayo maziwa. Anaanza kugawa kwa masahaba kikombe kimoja, kila mtu anakunywa yale maziwa. Msikiti mzima wamekata kiu, njaa imewaisha, maziwa yamewatosha kutoka katika kikombe kimoja. Bibarakati nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baraka za Mtume Muhammad, miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Vidole vya Mtume sallallahu alayhi wasallam vinabubujiza maji akiweka ndani ya maji madogo, basi kama masahaba wana kiu katika baadhi ya vita, wamekwenda ni kupigana, maji hakuna, Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua vidole vyake anaweka ndani ya yale maji machache madogo, basi mikono ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vidole vyake vyaanza kubujiza maji, masahaba wanakunywa, kundi la masahaba hadi kiu kinawakata. Ni miongoni mwa miujiza ya mitume ambayo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahima kafichwa na mama yake pangoni. Mama yake anakwenda kumwangalia, anamkuta mtoto wake yashrabu labana wal asal min ibhame wa asabihi, kidole kile kikubwa chatoa maziwa, vidogo vyatoa asali. Mama anarudi, anamwacha mtoto anakunywa maziwa na anakula asali. Wasarat tataraddad ilayhi sanatun kamila wa huwa fil maghara. Yule mwanamama, mama yake Ibrahim alayhi salam, mwaka mzima anakwenda kumwangalia kijana wake katika lile pango ambalo kamficha. Mwaka mzima anakwenda kumtembelea, kuangalia hali yake, anamkuta yupo anakunywa maziwa, anakula asali. Wayashubu fi kulli shay fi kulli shahr kama yashubu tiflu fi sana. Alikuwa anakuwa haraka Ibrahim alayhi salam. Ukuaji wake kwa mwezi mmoja ni sawa na ukuaji wa kijana kwa mwaka mmoja. Yani angalia Ibrahim alivyokuwa anakuwa, yani ndani ya mwezi mmoja ni sawa na mtoto alokuwa kwa mwaka mzima. Yote ni miujiza alimjaalia Nabiyullahi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.